Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV popote pale ambapo ulipo. Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha mwanamke wa Kiislamu, na leo hii niko naye Sheikh Hamis bin Shabani. Mimi ni Rashid Salim Muhammad. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Wallahi alhamdulillah rabbil alamin.
Vipi habari za toka jana?
Wallahi khairi Sheikh Rashid, alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru khairi tupo.
Mashallah, karibu kwenye kipindi tena.
Ahsant, ahsant Sheikh Rashid, ahsant.
Mtazamaji wa Al Fatah TV, Sheikh Hamisi ndiye ambaye tuko naye kwenye kipindi cha mwanamke wa Kiislamu. Lakini tu nikusihi usiache pia kufuatilia kurasa yetu ya Facebook Al Fatah TV, na Twitter Al Fatah TV, lakini Instagram pamoja na YouTube. Andika Al Fatah TV utatupata na utaweza kuona mengi. Leo kwenye kipindi cha mwanamke wa Kiislamu tutakuwa tukizungumzia mahram. Mahram huenda sio neno geni kwako wewe, na kama ni geni basi huu ndio wasaa sasa wa kuweza kufahamu kiundani zaidi. Karibu uwe nasi kwa muda wa dakika 15 uweze kufaidika na mengi ya dini yako ya Kiislamu. Bila kupoteza muda, Sheikh Hamis, mtazamaji ana shauku kujua nini mahram.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. La mwanzo Sheikh Rashid, nashukuru sana kwa kunialika tena kwa mara nyingine katika kipindi chako hichi kitukufu, kipindi cha mwanamke wa Kiislamu.
Naam. Naam.
Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amali yetu hii tunaifanya sisi pamoja na wapiga picha na watizamaji, amali hii ingie katika mizani ya mambo yetu mema, sie na wazee wetu na wazee wa wazee wetu na Waislamu wote kwa ujumla.
Naam. Amin.
Mahram, Sheikh Rashid, ni lugha ya Kiarabu, ni neno la lugha ya Kiarabu. Mahram ni umoja na wingi wake ni maharim. Na mahram ni yule mwanamme ambaye kwamba anaharamishika au anazuilika kumwoa mwanamke fulani kwa sababu moja miongoni mwa sababu tatu. Yani ni mwanamme ambaye kwamba anaharamishika au anazuilika au haifai kumwoa mwanamke fulani kwa moja miongoni mwa sababu tatu.
Naam.
Imma kwa sababu ya nasaba iliyokuwa baina yake na yule mwanamke, yani kuna nasabu, au kutokamanwa na uukwe, yani mkwewe, uukwe ule ambao upo baina yake na yule mwanamke, ni mke wa mwanawe, hii anakuwa ni mahram. Au kutokamanwa na sababu ya kuwa amenyonya katika chuchu moja. Kwa hiyo huyu ndo mahram, yani ni yule mtu ambaye kwamba anazuilika kumuoa mwanamke fulani kutokamana na sababu za kinasaba au za kiukwe au za kunyonya katika chuchu moja.
Tungependa kujua kwa ufafanuzi wa ndani sasa ni wepi mahram?
Mahram, Sheikh Rashid, kama alivyozungumza definition yake, ni yule mwanamume ambaye kwamba hawezi kumuoa mwanamke fulani kwa sababu za kisheria.
Naam, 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 naam.
Sababu ya mwanzo, an yakuna aqrabu laha nasaban, ni mtu wake wa karibu zaidi katika nasaba, yani dada yake au hurrimat katika aya ya Qur'ani, hurrimat alaykum ummahatukum, mama yake mathalan anakuwa ni mahram yake, ummahatukum wa banatukum, au watoto wake, wa banatul akhi wa banatul ukhti, au mtoto kakake au mtoto wa ndugu yake, au ammatukum au khalatukum, au mtoto wa halo yake au mtoto wa shangazi yake, au akhwatukum min arradhaa, au ni jamaa yake wamenyonya ziwa moja, au ni mke wa mwanawe, au ni mtoto wa mkewe ambaye tayari kashamuingilia. Hawa ndio wanakuwa mahram, yani ni wale ambao kwamba Sheikh Rashid kuwajua kwa haraka haraka ni haram mwanamume huyu kumwoa mwanamke fulani kwa sababu hizi tatu tulizozitaja.
Asante sana. Na je, Uislamu umeweka taratibu au masharti yote ya kuonana kwa mahram?
Taban sheria ya Kiislamu imeweka masharti maalum ili waweze kuonana watu hawa mahram. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake kitukufu anasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wanaruhusiwa wanawake kuyadhihirisha mapambo yao kwa waume zao, au abai buulatihinna, au kwa wazee wa waume zao, au abnaihinna, au kwa watoto wao, au abnai azwajihinna, au watoto wa waume zao, au baba zao, au watoto kadha. Yani wale watu ambao kwamba ni haramu kuwaoa wanaruhusika kuonana, lakini katika hudud maalum za kisheria, yani kuna mipaka maalum kuwaona. Yani wanawazuoni wamezungumza kuwa inafaa mtu huyu ambaye kwamba huwezi kumuoa Ukamuona nywele zake, ukaona shingo zake, yani kuanzia katika kifua mpaka katika magoti hairuhusiwi katika sheria. Yani kuanzia kwenye kifua mpaka kwenye magoti, hizi sehemu hizi haruhusiwi kuziona, lakini anaweza akaona nywele, anaweza akaona shingo, anaweza akaona masikio. Mahram, tunamzungumza hapa mahram, yani yule ambaye kwamba mwanamume hawezi kumuoa mwanamke yule.
Naam.
Kwa hiyo kuna hudud, kuna mipaka maalum ya kuweza kuonana.
Naam.
Anaweza akamuona shingo, anaweza akamuona nywele zake, na hii ni kutokana na dharura ambapo kwamba wanakuwemo ndani mule pamoja kila wakati, maana mtu ni dada yake na ni jamaa yake.
Asante sana. Mtazamaji wa Al Fatah TV popote pale ambapo ulipo, hiki ni kipindi cha Mwanamke wa Kiislamu kupitia Al Fatah TV, ikiwa chini ya Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association iliyopo visiwani Zanzibar. Na tarajia kuwa umeweza kufahamu mengi na pia kujikumbusha mengi mtazamaji. Muhimu ni kuyazingatia na kuweza kuyafanyia kazi. Unaweza kutupata pia kupitia Facebook, andika Al Fatah TV, lakini pia YouTube unaweza kuandika Al Fatah TV, utayaona mengi ya kuelimisha, bila kusahau katika ukurasa wetu wa Twitter pamoja na Instagram. Tupate mapumziko mafupi mtazamaji, tukirudi tutakuja kuendelea na nukta muhimu kabisa.
Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Karibu sana mtazamaji wa Al Fatah TV, na hii ni sehemu ya pili. Sheikh Hamisi, vipi kushikana na kukumbatiana mahram?
Naam.
Jambo hili likoje hasa kisheria?
Sheikh Rashid, kushikana, kukumbatiana, kusogeleana karibu, hii haitokanwi na tamaduni na asili ya Kiislamu. Hii ni tamaduni ya watu wa Magharibi, lakini Uislamu kwa maharim umeweka zile hududi sharia, mipaka ya kisheria ya kuonana, imeweka mipaka ya kisheria ya kukutana, lakini haruhusiwi katika sheria ya Kiislamu kugusana. Ndio maana kupeana mikono ya juzu lahum, kwa sababu wao ni maharim, kwa sababu wao ni maharim.
Hata kupeana mikono?
Na ndio maana katika sheria ya Kiislamu Sheikh Rashid imekuja kuwa wafundishwe watoto sala wakiwa na umri wa miaka 7. Alimu auladakum sala wa hum abnau 7 sinin, wasomesheni, wafundisheni, waelekezeni, toeni ibada ya sala wakiwa na umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abnau 10 sinin wafarriquhum fil madaji, na wakitimiza umri wa miaka 10 hawasali muwatandike mikwaju, na miaka hii 10 wakitimiza watofautishwe katika malazi. Hapa kwa nini tuwatofautishe katika kulala? Ili wasigusane, ili wasikamatane, zile viungo vyao vya hisia katika miili yao isije ikakamatana. Na wana umri wa miaka 10 hao.
Labda Sheikh Hamisi, katika Uislamu hakuna wala nini, lakini hebu tupate faida. Hivi kuna kosa gani mimi ndugu yangu baba mmoja kumkumbatia amerudi safari, tukakumbatiana mimi naye?
Hadhi thakafa ghair islamia, ni thakafa isiyokuwa Kiislamu, maadamu unamkumbatia ni ndugu yako wa kike, kwa sababu ana viungo hasasa, ana viungo katika mwili wake ni vya kusogeza yale matamanio. Kwa hiyo haifai kumkumbatia, kwa sababu fikiria Sheikh Rashid, yule mtoto wa kike ambaye kashatimiza umri wa miaka 10 na mtoto wa kiume ambaye tayari kashatimiza umri wa miaka 10, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema wafarriquhum fil madaji, watofautisheni katika malazi yao. Na hapa Sheikh Rashid, tukiwa tutawaruhusu hawa watu washikane, wakumbatiane, wakamatane, wakumbatiane, wafanye kufanya, ndo hapa tunapozalisha kizazi ambacho kinakuja na tamaduni zile zile zilizokuwa za Kiislamu.
Taba. Aiwa, manake mimi siku moja nimeshashuhudia mtoto wa kiume amelala kunako miguu ya ndugu yake wa kike na wote ni baligh. Kisha mtoto wa kike akawa
La ilaha illa Allah.
anamshikashika ndevu, anamkamata na akawahi kumlisha kitu. Jambo kama hili haliwezi kutupelekea pia katika haya ambayo tunasikia sasa hivi, mtoto kijana amembaka dada yake, au mambo haya ambayo yaliingia katika jamii, mambo haya ya liwati na mambo mengine.
La ilaha illa Allah. La ilaha. Taban Sheikh Rashid, taban haya yote yanatupelekea katika swala lile, na yote ni kutoka kama tumeacha mafundisho ya Kiislamu. Watoto umri wao wamesema hao ni baligh, wakiwa na umri wa miaka 10 tu tofautishwe katika malazi, Watofautishwe kila mmoja na kitanda chake, watofautishwe kila mmoja na chumba chake. Leo hawa bale kanalala katika mapaja, na hii ndio inapelekea katika ubaradhuli, inapelekea katika liwat, inapelekea katika kuingiliana maharim, inaitwa zina almaharim, kuingiliana wale watu ambao kwamba ni haramu wao kuoana. Na hapo Uislamu, Sheikh Rashid, achilia mbali kukamatana, tuachilia mbali kulala na kulishana watu hao ambao ni maharim. Uislamu unaharamisha mwanamume kuvaa mavazi ya kike na mwanamke kuvaa mavazi ya kiume. Yani sallallahu alayhi wasallam wanasema laana Allahu, Allah amemlaani arrajulu alladhi yalbas libsata almar'a walmar'a talbas libsata arrajul. Kalaaniwa mwanamume mwenye kuvaa mavazi ya kike na kalaaniwa mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume. Hawa watu ambao kwamba hata kitendo cha kuvaa tu mavazi ya kiume mwanamke au mwanamume kuvaa mavazi ya kike anaingia katika laana. Sikwambii ile hadithi iliyokuwa maarufu Sheikh Rashid, kila mmoja anayejua na watizamaji wetu, kuwa laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min arrijali binnisai, wamelaaniwa wanaume wanaojifananisha na wanawake, walmutashabbihati minan nisai birrijal, na wale wanawake ambao wanajifananisha na wanaume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hawa maharim ndio moja miongoni mwa chipukizi za kutoka vizazi visivyokuwa vya Kiislamu. Na kwa nini vinatoka vizazi ambavyo kwamba vina tabia na miondoko na desturi zisizokuwa za Kiislamu? Kutokana na sisi tumeuacha Uislamu wetu. Mwanzo umri wa miaka yao 10 watofautishwe katika malazi yao, lakini leo sisi tumechukua ile tamaduni ya Kiingereza, tamaduni ya umagharibi, ambao kwamba umagharibi wale hawafahamu jambo la uharamu wala uhalali, la dini wala lisilokuwa la dini.
Labda kwa haraka haraka, ikiwa tuko mwishoni, juu ya haya ambayo tumeyazungumzia na jamii ambayo tunaiona imepoteza akhlaq, ungependa kutuambia nini kwa kuhitimisha?
Naam. Naam. La mwanzo Sheikh Rashid, tunaambia watu irji'u ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, warejee watu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho mazima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watoto wakitimia umri wa miaka 10, fariquhum fil madaji'. La mwanzo watofautishe katika madaji', watofautishe madaji' ni yale sehemu za kuweka vichwa vyao wakalala, sehemu ya malazi, alafu wasikurubiani kuingia na maungoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sheikh Rashid, kwa kumalizia, aliingia Asma bintu Abi Bakr bin Siddiq. Huyo alikuwa ni mwari, ndo kwanza anaingia katika uwari, anaingia katika utu uzima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia kwa Bibi Aisha akamkuta Asma, akamwambia Aisha kwa kumwambia Asma binti Abi Bakri kuwa innal mar'ata idha hadat, mwanamke atakapokuwa tayari kashatimia utu uzima, kashaanza kuingia katika siku zake, fala yasihu an tura illa hadha wa hadha, haifai kuonekana isipokuwa hili na hili. Akaashiria katika uso wake na viganja vyake viwili. Na hadithi amesahihisha al-Imamu al-Albani, ingawa wengine wameizungumza hadithi juu ya usahihi wake, lakini Sheikh al-Albani kaisahihisha hadithi kuwa la msingi katika hadithi hii kuwa Mtume alipoingia ndani ya nyumba akatoa mafundisho pale pale kuwa mwanamke ambaye tayari kashatimia utu uzima basi haruhusi kuonekanwa isipokuwa uso wake na viganja vyake viwili. Ama kuingia na maongoni ni utamaduni usiokuwa wa Kiislamu, na huu ndio unaopelekea jamii zetu katika haya masala ambayo kwamba yameenea. Yanaanza wapi Sheikh Rashid? Yanaanza nyumbani, kwa kukosa tamaduni na heshima na desturi na miondoko ya Kiislamu. Wafarikishwe katika malazi hawa watu, wafarikishwe katika kuingiana maongoni. Tusikubali kuingiana maongoni kwa watu hawa.
Asante sana. Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia Sheikh Hamisi akitunabaisha sana juu ya swala zima la kuweza kufuata mila ambazo sio za Kiislamu. Hawezi kuridhika Mayahudi na Manaswara mpaka tufuate mila zao. Tuna pahala pa kushika, ar-rasulu qudwatuna, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kioo chetu, basi ndio pa kushika, na hapa tukishika mwenendo huu sahihi ndio kufanyikiwa katika mgongo wa ardhi na baada ya maisha haya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtazamaji, kumalizika kwa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi chingine, na tutakuja kuzungumzia sehemu inayokuja, tutazungumzia ajnabi baada ya kuweza kuona mahram ni nani. Na sina la ziada, basi nikutakie kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vyetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika Al Fatah TV, lakini pia Instagram na YouTube andika Al Fatah TV, utaweza kutupata vilivyo, na tunahitaji maoni yako. Shukran sana Sheikh, tunakushukuru sana.
Ahsante Sheikh Rashid, jazakallah khair, Allah ibarik fik.
Allah kubariki inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.